Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo nimeungana na YouTubers wawili Husna Laltia na Cook with Raniyah. Tutaleteni mapishi tofauti ya nyama. Mimi nitapika nyama ya kukaanga, Husna Laltia atapika kuku wa KFC na Cook with Raniyah atapika mchuzi wa nyama ya ng'ombe. Usisahau kusubscribe katika channel zao na kuangalia video zao mpaka mwisho. Makinika nasi hadi tamati. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji curry powder kijiko kimoja kidogo, kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja kijiko kimoja chakula, manjano kijiko kimoja kidogo, nyama nimetumia kondoo ama unaweza kutumia nyama yoyote upendayo, chumvi kiasi chako, garam masala kijiko kimoja kidogo, dania ya unga ama kwa jina lingine giligilani ya unga kijiko kimoja kidogo, majani ya dania ama majani ya giligilani kiasi, kidonge cha supu nitatumia jumbo ama unaweza kutumia maji, karoti moja iliyoparwa, maji ya ndimu ama maji ya limau, na mwisho kabisa utahitaji kitunguu maji kimoja kikubwa. Katika pan ama katika sufuria utaweka mafuta takribani vijiko vitatu mpaka 4 vya kula, na utawacha mafuta yapate moto kiasi, na kisha utaweka kitunguu chako cha maji ulichokikata vipande vidogo vidogo na utakikaanga mpaka kikianza kubadilika rangi. Kitunguu chako cha maji kikianza kubadilika rangi, kisha utaweka nyama yako na utachanganya vizuri. Na kisha utaweka kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja kijiko kimoja chakula, curry powder kijiko kimoja kidogo, manjano ya unga kijiko nusu kidogo, garam masala kijiko kimoja kidogo, dania ya unga ama giligilani ya unga kijiko kimoja kidogo, chumvi kiasi chako, na utaweka na maji ya ndimu ama maji ya limau na utachanganya kila kitu vizuri. Na kisha nitaweka kidonge cha supu nusu, nimetumia jumbo ama unaweza kutumia maji, na utaweka na karoti moja iliyoparwa na utachanganya kila kitu vizuri. Na kisha utaweka maji kiasi na utakoroga, na kisha utafunika nyama yako ipikike kwa moto mdogo mdogo. Maji yakishakauka na ikiwa nyama yako bado haijaiva, utaongeza maji kidogo kidogo mpaka nyama yako iive na kuwa laini. Nyama yako ikishalainika, mwisho kabisa tutaweka majani yetu ya dania ama kwa jina lingine majani ya giligilani, na utakoroga na utawacha nyama yako ipikike kwa takribani dakika 2 mpaka 3. Ikiwa utataka nyama yako iwe kavu, basi utawacha nyama yako ipikike mpaka iwe kavu. Na ikiwa utataka nyama yako iwe na rojo kiasi, basi nyama yako iko tayari na utatoa katika moto. Na kisha nitaandaa katika sahani. Kama unavyoona katika video, nyama yangu imeiva vizuri na nimewacha na rojo kiasi. Na nyama yangu ya kukaanga iko tayari kama unavyoona katika video. Unaweza tolea kwa wali, ugali, mahamri, mkate ama kitu chochote upendacho, na enjoy nyama yako ya kukaanga. Asanteni kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Please usisahau kuangalia video ya kuku wa KFC kutoka kwa Husna Laltia na mchuzi wa nyama ya ng'ombe kutoka kwa Cook with Raniyah. Nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuangalia video zao, na please usisahau kusubscribe katika channel zao ili usipitwe na video zao kila wiki. Na asanteni tena na kwaherini.